Haujambo mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa kipindi hiki cha afya ya jamii. Karibu tena kwenye kipindi hiki, kipindi kinachokupa maarifa, kipindi ambacho kinachokumbusha yale mambo ya msingi ili kwamba afya yako iweze kuimarika. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Nikuombe tuweze kwenda sambamba, na kama ni mara yako ya kwanza kufungua chaneli hii, nikuombe uweze kusubscribe, lakini pia unaweza kushare, unaweza kulike, lakini pia maoni yako ni ya muhimu sana kwetu sisi. Karibu na enjoy. Moja kwa moja bila kupoteza muda, leo nitakuwa nazungumzia ishara nne ambazo zinaweza kuashiria kwamba wewe ni tasa ama ni mgumba. Zipo ishara nyingi sana, lakini leo nitakuwa nikizungumzia ishara nne ambazo zinaonyesha kwamba huenda ukawa na tatizo au ukawa na viashiria vya utasa. Nikuombe tuweze kwenda sambamba ili kwamba uweze kunufaika na kile ambacho tumekuandalia siku ya leo. Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ni kwamba sasa mara nyingi kwa jambo lisilofahamika kwa sana, lakini unapokuwa makini, mwili huonyesha ishara za utasa katika wanawake unapokuwa makini kuangalia. Na unapoangalia au unapogundua kuwa unatatizika kutokana na hali hizi, ni vizuri usiweze kusita kuwasiliana na daktari wako. Sasa ishara za utasa katika wanawake, jambo la kwanza ni kukosa kipindi cha hedhi. Baadhi ya wanawake, baadhi ya wakati mwanamke huenda akakosa kupata kipindi cha hedhi ama kuwa na vipindi visivyo vya kawaida. Kuna sababu ambazo huathiri viwango vya homoni, hasa zile ambazo zinahusika na vipindi vya hedhi. Sababu kama vile kubadili mazingira, wazo wa kimawazo, kutumia uzazi wa mpango au wakati mwingine na magonjwa tofauti tofauti. Lakini kipindi cha hedhi kinapokosa kwa zaidi ya miezi mitatu ni ishara kuwa mwanamke anaweza akawa na kasoro, hivyo anapaswa kuwasiliana na mtaalamu wa afya. Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, jambo jingine ni vipindi vizito vya hedhi. Unapoona umetumia zaidi ya pedi moja kwa lisali moja kutokwa na damu yenye matone makubwa, inaweza ikawa ni chanzo cha shaka, lakini huenda ikawa ni ishara ya fibroids za uterus ama matatizo kwenye uterus. Mara nyingi ni kwamba fibroids zinaweza kutolewa kupitia kwa upasuaji ikiwa zinaathiri mimba kwa njia yoyote ile. Pia zinaweza kuisha wakati wa mimba. Lakini dalili nyingine ni pamoja na uchungu kwenye pelvic. Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ni kwamba wanawake wanaotatizika na vipindi vizito vya hedhi, kwa kifupi ni kwamba wana nafasi ya juu ya kupatikana na hali ya namna hiyo. Sasa hivyo ni kwamba husababisha pelvic kupata vidonda au kupunguza rutuba ya mwanamke na kuongeza nafasi zake kutatizika na ujauzito wa ectopic. Sasa hii ni kwa sababu hupunguza idadi ya mayai ya mwanamke na kufanya iwe vigumu kwake kushika mimba kwa urahisi na kasi. Ni pia mpenzi mtazamaji wangu, jambo jingine la nne, kuvuja damu katikati ya vipindi vya hedhi. Mwanamke ni kwamba anapaswa kuvuja damu wakati wa kipindi cha hedhi peke yake. Ni kwa sababu kuvuja damu katikati ya vipindi vya hedhi kunaashiria tatizo la kiafya. Kuvuja damu baada ya kipindi cha hedhi huenda kukawa moja ya ishara ya fibroids ama polyp kwenye uterus. Kwa hiyo kufanyiwa vipimo naweza kusaidia kuthibitisha hasa ni tatizo gani ambalo linalomsibu mwanamama. Kwa hiyo wanawake wanapokaribia miaka yao ya kupata watoto huwa na mashaka sana, lakini pia wakati mwingine shangaa iwapo wana rutuba na iwapo wataweza kupata mimba kwa urahisi. Kwa hiyo wataalamu wanawashauri kwamba kwa sababu wao hutambua utasa katika wanandoa baada ya kujaribu kupata mimba kwa zaidi ya mwaka mmoja bila kufanikiwa. Lakini hata hivyo, 90% ya wanandoa waliotasa huweza kupata mimba kupitia kwa matibabu ya kisasa. Mpenzi mtazamaji wangu, mimi sina mengi zaidi. Na imani umeelewa baadhi ya viashiria ambavyo vinavyoweza kuwa ni ishara za wewe kuwa tasa au mgumba. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Nikuombe kwa kushukuru kwa sababu umekuwa mmoja kati ambao wanaofuatilia vipindi vyetu. Asante.